Mbili na nusu. Kwa hiyo kuna madeni ya toka mwaka 2004 mpaka waambia wanachama wafike kwa ofisi ya uhasibu ili mtu ayake.
Nashukuru mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mimi kwa majina naitwa Abdu Twaha, ni mwanachama wa chama. Kidogo kuhusiana na hilo deni la kodi ya ardhi. Na kuna maeneo ambayo mwanzo shamba lilikuwa chini ya umiliki wa watu wanaitwa NAFCO kabla ya kuja kwenye chama. Sasa nitajua kwamba effort gani zilitumika ku Chauru. Kwa nini? Kwa sababu kama ilikuwa NAFCO iko serikalini, kwa jinsi ninavyoelewa kwa uchache wake, ila sasa sisi wanachama tunalichukua deni la milioni 140 na kitu na iko.
Asante, tumepokea mapendekezo yako. Marembo.
Asante sana mwenyekiti. Mimi naomba nirudie tu ile afisa wetu wa ushirika, kwa sababu kwanza maafisa ushirika waliokuwepo mwanzo wa maafisa ushirika waliokuwepo walikuwa hawatusaidii kwa viongozi. Matokeo ni kwamba utakuta kueleza matatizo tuliyokuwa nayo. Mimi ninazo barua zangu na nimemwambia mweka hazina maji watu tulikuwa hatupewi, hatuletewi wengine.
Ushirika. Ndugu wanachama wenzangu, chama chetu kimezidi kukua kila uchao, kwani kati ya nchi 20 ambazo wanafanya kazi na Agri Terra, wanazofanya kazi nazo Agri Terra duniani, kuna vyama zaidi ya 354 huwa vinashindanishwa kwa taarifa zao za ukaguzi. Kati ya vyama tumeshika nafasi ya 52 na hii imepelekea jinsi gani na hii inapelekea kuonyesha jinsi gani wanachama wanaposhiriki katika kujitolea kwenye chama. Hii ni hatua ya kujipongeza. Lakini tunaendelea na mazungumzo na baadhi ya wateja wa ndani pamoja na wateja wa nje. Mazungumzo yanaendelea vizuri. Kama Mungu atajalia, tatizo la soko tutalimaliza muda sio mrefu. Ndugu wanachama wenzangu, tumekuwa na mazungumzo na Benki ya Kilimo kuhusu ukarabati wa miundombinu. Mazungumzo yanaendelea vizuri. Ndugu wanachama, kwa kushirikiana na Agri Terra, kuna wadau tunaofanya nao mazungumzo wanaojihusisha na kilimo cha mbogamboga wanaoitwa Holland Green, na wapo hapa watapata nafasi ya kuweza kuzungumza nasi ili tuweze kushirikiana nao. Wanahitaji, miongoni mwa mahitaji wanahitaji ni eneo la ofisi watakaofikia. Vile vile watahitaji shamba lenye ukubwa kama ekari moja. Hiyo yote katika kuona wanachama wa CHAURU wanasonga mbele kiuchumi, kujiinua kiuchumi. Ndugu wanachama, kuhusu uchangiaji wa mpunga gunia mbili, mpaka sasa tumekusanya jumla ya gunia 613 zenye ujazo wa kilo 80 sawa kwa wakulima 306 waliochangia hadi sasa. Napenda kuwajulisha wale wote ambao wameshavuna wanatakiwa walipe kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 9 2020. Mfereji wa kwanza hadi mfereji wa tatu ina wakulima 436, waliotoa ni 306, ambao hawajatoa ni 130. Ushirika hujengwa na wenye moyo, hivyo wale wote ambao hawajatoa hizo